Ni muda sasa tunafahamu P Square hawapo pamoja na ijeshi hapo Peter aka Mr P na Paul aka Rude Boy hawapatani kabisa, na miongoni mwa vitu ambavyo inasemekana wawili hao kuwa na tofauti ni sababu ya mke wa Peter aitwaye Lola Omotayo. Sasa nilikupatia story kwenye The Big Five siku ya Jumatatu ambapo Nigeria kupitia Twitter walimfanya kuwa on trending Mr P kwa kumlinganisha na kile ambacho kilitokea ndoa ya Prince Harry na Meghan juu ya kubaguliwa na kutengwa na familia ya kifalme. Na licha ya hayo yote, Prince Harry alikuwa upande wa mke wake Meghan na wakaweza kuseto na kufika walipo, na sasa wanategemea kupata mtoto wa pili. Wa Nigeria walifananisha tukio hili na la Peter P Square ambapo mwaka jana Rude Boy au Paul Okoye alibweka kuhusiana na mke wa Peter Lola Omotayo kufai kutoa wishes kwa wawili hao kwenye siku ya kuzaliwa, ili hali yeye ni moja ya matatizo kwenye familia yao. Sasa Mr P kaja kukomelea msumari baada ya kulinganishwa ndoa yake na Prince Harry, ambapo kupitia Twitter alitweet hivi: naona nikitrend kwa kusimamia kile ambacho ni sahihi kabisa. Haya maisha, chako ni chako, linda kile kilicho chenu. Kisha akamalizia na hashtag my family first, I know I like trouble. Hii imedhihirisha kuwa kama kweli Omotayo ni pati ya matatizo, basi huenda tusione ukaribu wa Peter pamoja na Paul kwa siku za hivi karibuni. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man, Jacob Medekzedek.